Ni kutoka Mabatini mkoani Pwani, Mlandizi hapa ya mtanange wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Ruvu Shooting mwenyeji wa mchezo huu akicheza dhidi ya Mwadui kutoka Shinyanga. Timu zinaingia uwanjani sasa, timu zote mbili. Waamuzi wa mchezo huu wa kusimamia zile sheria 17 za kandanda ndani ya dimba nao wakiingia hapa. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Hamisi Changwalu kutoka Dar es Salaam, na msaidizi nambari 2 ni Janet Balama kutoka Iringa, na fourth official ni Ahmed Sef. Katikati pale walinzi ni Baraka Mtui pamoja na Santos Mazengo, na safu ya ushambuliaji ni Sadat Mohamed pamoja na Fulzul Maganga. Na hii hapa ni line up ya Mwadui. Mahmud Amiri yuko katika lango, wakati mabeki wake Joram Geveke pamoja na Agustino Samson wakiwa katikati pale. Wachezaji wakiwa wamekusanyika kwa pamoja kutakiana heri katika mchezo huu. Mwadui hapa ni kocha Khalid Adam, kocha wa Mwadui huyu, ndio sababu ya kuitwa Mabatini. Naam, kandanda limeanza sasa, kabumbu limeanza katika mchezo huu wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara. Alama tatu muhimu ndio kitu ambacho kinatafutwa hapa. Mazengo haya anacheza William Patrick, anaijaza ndani huku, napoteza nafasi Sadat Mohamed. Unaweza ukaona alichonga ile akaijaza katikati huku, lakini mpira ukatua kwenye goti, tofauti na vile ambavyo pengine kama ungekuja mguuni tungekuwa tunazungumza mengine. Haya, Jafari Malik anaisambaza pembeni kule kumtafuta Gerard Matias, ndani kule, weka kambani. Enoch Jia anaitanguliza Mwadui bao la kwanza, bao maridadi sana linawekwa hapa. Enoch Jia ilikuwa ni move moja ya utani utani, Malik Jafari alianzisha, kapeleka mpira pembeni kwa Gerard Matias. Tazama ilivyokuwa, kajazwa kule kumtafuta Gerard Matias, lakini alikuwepo pale Enoch Jia, kakutana uso kwa uso na Abdalla Rashid na kuitanguliza Mwadui. Ni mtihani sasa huu kwa Ruvu Shooting. Mbegu anaileta katikati huku, lakini inaondoshwa. Haya, bado nafasi kwa Mwadui, piga ndogo ile Gerard Matias, sijui alikuwa anakusudia nini. Man to man hii inaitwa. Tazama kona hiyo, najazwa ndani huku, nafasi hii bado mpira unaambaamba. Haya, Simba Ulanga anacheza na Santos Mazengo, Santos Mazengo, bado Santos Mazengo na anajaza katikati huku, lakini inaondoshwa. Tazama kona hiyo, jaza katikati kule, lakini inaondoshwa na Enrique Nkose. Bado nafasi ile, ndigo namna gani kapambana nao. Tazama ilivyokuwa kona hii, jazwa mpira mmoja adimu kweli kweli, mpira mzuri akafanya kuugusa hivi Kasim Simba Ulanga, na ukakutana na Fulzulu Maganga, lakini ukawa mwepesi tayari na Mahmud Amiri akawa ameuchukua. Haya, nafasi sasa, Ruvu Shooting ataeleza nafasi. Haya, Fulzulu Maganga, Abdulrahman Musa, lakini inablokiwa ile, kwenda kuivuruga pale Gerard Matias. Malik Jafari, Malik Jafari pale, labda angesogea yule hivi. Haya, tazama free kick hiyo inajazwa katikati huku, nafasi kwa Ruvu Shooting, lakini Zahir, tazama ilivyokuwa, ipiga free kick moja nzuri Baraka Mtui, lakini kapishana kidogo tu na Malik Jafari. Amecheza na Gerard Matias. Jafari, Gerard Matias, mwamuzi anasema endeleeni, hakuna kilichotokea. Imefika najaza katikati huku kunani. Haya, nafasi haya, bado kasi ambao amekuja nao Ruvu Shooting hapa. Malik Jafari kwenye njia, Malik Jafari, mwamuzi anasema ni foul. Omar Kindamba, ndivyo sivyo, Malik Jafari, tazama ilivyokuwa hii. Ilikuwa ni vita kubwa ya kuwania mpira ule. Haya, Yahya Mbegu anaijaza kule ndani. Gerard Matias anapishana nao na Abdallah Rashidi anamchukua. Haya, nafasi sasa, nafasi Sadat, lakini anaingia Durrahman Musa, aipeleka jaza katikati kule, nini goal! What a header! Maridadi sana, anajipatia bao hapa. Santos Mazengo ana level scoreboard. Ilikuwa ni kona kiki nzuri ambayo imechezwa na Abdul Rahman Musa. Na moja kwa moja ikafika kwenye kichwa cha Santos Mazengo. Tazama ilivyokuwa hii. Kona moja maridadi kweli kweli. Inatua kwenye kichwa cha Santos Mazengo. Inamsumbua mlinda mlango Mahmud Amir. Tazama ilivyokuwa. Heda moja nzuri kweli kweli. Mahmud Amir urefu wa kuwa na faida. Mpira uko katikati pale, haya wanapambana, nani atawai mali? Haya, Abdul Rahman Musa anaitanguliza kule kumtafuta nani? Kulizula. Haya, nafasi kwa tunabenuka sasa, muda wa kwata umefika. Benchi hapa kwambia akili akili, Salum Mayanga akili akili akili. Sadat Mohamed anashangilia hapa. Masa Ubwira, afisa habari huyu wa Ruvu Shooting. Tazama ilivyokuwa hii. Joram Mgeveke alipoteana, wakaacha nafasi kwa Fulu Zulu Maganga, akaitokea Sadat Mohamed. Bao la pili kwa upande wa Ruvu Shooting. Tazama ilivyokuwa hivyo. Mahmud Amir akawa hana cha kufanya. Khalid Adam bado anatafakari nini cha kufanya. Gerard Matias, haya, najaza katikati kule, lakini anaichukua Abdallah Rashid, ataka kusita. Malik Jafari akisikuwa ameotea. Enric Nkosi wanataka kufunga. Haya, masihara hayo. Abdallah Rashid, sitafute lawama, zitaishaje? Na mwamuzi Liston Hiari anapuliza kipenga kwa kuashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ruvu Shooting wakiwa mbele kwa mabao mawili, wakati Mwadui wakiwa na bao moja tu, mabao ambayo yalifungwa na mchezaji Enoch Jia kwa upande wa Mwadui na Santos Mazengo kwa upande wa Ruvu Shooting, vile vile Sadat Mohamed. Nini kitatokea katika dakika 45 za kipindi cha pili? Nafasi haya tafanya nini Ruvu Shooting? Move nyingine ikiwa anaitengeneza Shabani Msala, alitokea ule mpira. Gerard Matias anaipenyeza kule, ni nafasi kwa Mwadui, nafasi kwa Mwadui, nini inakuwa ni goal kick. Kwa amegonga gonga pasi hivi kama masiara, ilianza kwanza kwa Wallace Kiango. Haya, Malik Jafari anajaza, mwamuzi anasema ni penalty, ni penalty. Mashambulizi yamezidi upande wa Ruvu Shooting,
Ya krosi nzuri kutoka upande wa kushoto inakutana na mkono wa Baraka Mtui, kwa maana hakuweka mkono katika eneo sahihi la mwili wake, alishindwa kuficha mikono.
ni penalty sasa, hiyo inawekwa goal! Anaweka kwenye kamba Wallace Kiango, anatoa na kiatu, sijui kimetoka bahati mbaya, lakini ni penalty, anaiweka kwenye kamba. Tazama ilivyokuwa hiyo
Acheni zile za kufanya running.
penalty nzuri.
Penalti nzuri na jaribio zuri ambalo analifanya Wallace Kiango, utulivu. Unaweza kusema ni mchezaji wa Mwadui ambaye yupo katika kiwango kizuri kipindi hiki cha pili.
Ruvu Shooting wanatengeneza kitu sasa, nafasi najaza mpira huo, lakini wanaondosha, kwani hatari ile.
Unaweza ukajifunga movement kama hizi.
Ya moja kati ya krosi nzuri sana, Mahmud Amir anafanya kazi yake, ana intercept, lakini
Wanafanya mabadiliko mengine, wanamtoa Abdul Rahman Musa. Foul imetokea pale kwa chini, Malik Jafari
ya haukuwa mchezo mzuri sana. Huyo Masau Bwire akiwa
na simu zake kama tano hivi, na zote zina matumizi. Tazama nafasi hiyo, mabadiliko anafanya Mwadui mabadiliko. Mwamuzi anasema endeleeni, hakuna kilichotokea hapo. Haya, nafasi sasa kwa Ruvu Shooting, anaipaisha Shaban, anakwenda kuhesabu kitu. Tazama,
ya pasi nzuri sana kutokea eneo la katikati, kijana ambaye ameingia Moses Shaban anashindwa kuona utulivu. Omar Daga naye anaingia,
anatoka Malik Jafari. Haya, imepenya hii katika nafasi, Jamal Mnyate inaletwa, cheza mlinda mlango Mahmud Amir. Mpira mzuri, nzuri alianzisha Moses Shaban, tazama ilivyokuwa.
cross nzuri kutoka kwa Moses Shaban, free header ya Shabani Msala, lakini anafanya kazi nzuri sana Mahmud Amir katika eneo lake, anafanya moja kati ya save nzuri.
Haya, Sadat Mohamed against two, lakini wanadhibiti. Haya, nafasi jitengea vizuri kweli kweli, mguu ule Rija Damu anapandisha mzuka.
Ya Khalid Adamu unamwelewa, takiwa umkave na umzunguke,
Rajabu Zahir anawekwa chini.
na matokeo yake sasa Chambenga anaonyeshwa kadi ya manjano akifanya majukumu yake ya ulinzi kumchezea madhambi Rajab Zahir.
Jamar Mnyate, Mnyate anatan maridadi, anaondoka Mnyate, Mnyate, lakini anacheza Enrique Nkosi, mpira ule kwa pale ni foul, wanapata free kick Ruvu Shooting. Tazama ilivyokuwa
Ya Enrique Kosi alianza mguu wake wa kushoto kwenda na Jamal Mnyate
na mabadiliko anafanya Joseph Otu, anaingia na anakwenda kuchukua nafasi ya Wallace Kiango, amejazwa katikati kule, anaondoa Mgeveke, lakini mwamuzi anasema endeleeni tu.
kabisa. Hiyo ilikuwa 50-50 hiyo, wote walienda Naftal.
Mgeveke alipiga kisigino. Zalala salama, dakika 4 zimesalia. Omar Kindamba anaitanguliza kule, mpira mzuri aliunganisha Moses Shaban. Moses Shaban anashikwa, mwamuzi anasema weka hapo, ni foul. Moses Shaban alikuwa anaondoka hivyo, akanaswa miguu na Mgeveke. Gangwa gangwa, taka amepata shida ambayo sio nyepesi nyepesi.
Haya ndio makosa ambayo aliyafanya Mgeveke, na hapo hapo pia akaweza kumfanyia madhambi Moses Shaban kama nahodha, na kiatu kile cha Moses Shaban kaenda kupiga katika ubavu wake, lakini ameweza kuinusuru timu kwa makosa ambayo aliyafanya yeye mwenyewe.
Damiri kule kwenye lango lake akiwapanga watu. Khalid Adam naye anamwita Otu Joseph, kaa huko mtu huyo. Haya, Omar Kindamba, Omar hatari hapa, bao la tatu anaandika Ruvu Shooting. Nahodha huyu wa timu ya Ruvu Shooting Santos Mazengo, moja kati ya bao maridadi, bao zuri muhimu. Masau Bwire, afisa habari wa Ruvu Shooting, anafurahi hapa, wanachinja. Tazama ilivyokuwa, Omar Kindamba alijaza na moja kwa moja ikakutana na kichwa cha Santos.
Santos Mazengo, bao la pili kwa Santos, bao la tatu kwa Mwadui, kwa Ruvu Shooting.
Alikuwa Mwalimu Khalid Adams anamwambia Otu, kuna watu nyuma wapo free, hakuna ambaye anawakaba. Lakini katika wakati ule ule Mwadui wamedhihirisha makosa yao na ubovu wao kwenye mipira ya set pieces. Pengine ana bahati Mwalimu Khalid Adam kuweza kumwacha.
Aridi Adam hana cha kufanya, na dakika tatu zile za nyongeza zimemalizika kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Ruvu Shooting wakipata alama tatu muhimu katika uwanja wao wa nyumbani Mabatini hapa, wanapeana ongera kutoka hapa uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Ruvu Shooting 3 Mwadui 2. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo kwa niaba ya Rashid Saif, nikutakie wakati mwema, kwa heri.